We don't begin just with songs, waiting for others to come.
Hapa hatuanzi tu kwa nyimbo ili tukiwangojea wengine waje.
No, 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 no.
Hapana,
That's a wrong idea.
mawazo hayo hayafai.
The book of Romans,
Kitabu cha Warumi mlango wa kwanza.
chapter 1. I want you to open Romans 1.
Nataka ufungue Warumi wa kwanza upesi tafadhali.
Quickly, please. Romans 1,
Warumi wa kwanza
verse 15.
mstari wa 15.
For as much as is in me.
Kwa hiyo
Verse 15.
kwa upande wangu
Ndio. It says that. Kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi.
mimi
Ala, upande wangu. For as much as is within me, I am ready.
ni tayari.
Stop there. The rest is his ministry.
Iliyosimama hapo, hiyo ingine ni kazi yake.
Without being ready, he could not do it.
Kama hauko tayari, yeye hatafanya kazi yake.
So I'll stop. I am ready.
Kwa hivyo nitasimamia hapo kwamba ni tayari.
Everybody shout with me, I am ready.
Kila mtu aseme ni tayari.
You may not see any message coming from there,
Yawezekana usione ujumbe ukitoka hapo, lakini hapo kuna ulimwengu mzima.
but that's a whole world. I am ready.
Ni tayari.
You may not understand, but just because in the Bible,
Yawezekana usielewe, lakini kwa sababu iko ndani ya Biblia.
it may not mean anything now, but because in the Bible, shout it.
Yawezekana haina maana sasa, lakini kwa sababu ni Biblia, sema ni tayari.
I heard, I believed, so I spoke.
Nikasikia, nikaamini, kwa hivyo nikanena.
Here, when I tell you to do something, do it.
Hapa nikikwambia ufanye kitu, fanya,
Because it is God speaking to you through me.
kwa sababu Mungu ananena nawe kupitia kwangu.
Don't close your mouth.
Usifunge mdomo.
We don't want people whose mouths are closed.
Hatutaki watu ambao wamefunga midomo.
Open it and say, I'm ready.
Fungua, sema niko tayari.
You have opened a door into abundance.
Umefungua mlango kwa utele.
You have opened a door into grace.
Umefungua mlango kuingia kwa neema.
You have opened a door into the miraculous area.
Umefungua mlango kuingia maeneo ya miujiza.
Shout again, I am ready.
Rudia tena, ni tayari.
You have opened the door
Umefungua mlango
to the kingdom plenty.
kwa utele wa ufalme.
No one will pray for you.
Hakuna atakayekufanyia maombi.
I am going to push you into the granary of blessing.
Nitakusukuma uingie kwenye ghala la baraka.
And then you stay there and get blessed as much as you can carry.
Basi ukae pale ubarikiwe jinsi unavyoweza.
But I am only going to help those who are ready. Shout again, I'm ready.
Lakini nitawasaidia tu walio tayari. Sema niko tayari.
I keep wondering how Saul of Tarsus, who became Paul,
Mimi hushangaa kila mara vile Paulo wa Tarso aliyefanyika kuwa Sauli,
a fighter, a killer of God's people,
Sauli aliyefanyika Pauli, muuaji wa watu wa Mungu.
I wonder how he became so effective.
Nashangaa jinsi alivyokuwa mtu wa maana sana.
And because of my curiosity,
Na kwa sababu ya kutaka kujua kwangu,
I got to the Bible and study and pray.
naingia kwa Biblia, nasoma, najifunza na naomba.
And God is using Paul
Na Mungu anamtumia Paulo kunifunza.
to teach me. One thing I find out, he only uses those who are ready.
Kitu kimoja nagundua, yeye huwatumia walio tayari peke yao.
He doesn't drag people.
Yeye hawavuti watu,
He doesn't plead with people.
hawabembelezi watu.
He only finds who are ready and he uses them.
Yeye anawapata walio tayari na anawatumia.
You can't succeed in marriage if you are not ready.
Hauwezi ukafaulu ndani ya ndoa kama hauko tayari.
Every young man who wants to get married, he must be ready first.
Kila kijana anayetaka kuoa ama kuolewa lazima awe tayari kwanza.
Every woman who wants to get married, she must be ready first.
Kila mke anataka kuolewa lazima awe tayari kwanza.
So shout this scripture, I'm ready.
Kwa hivyo sema niko tayari,
Even if you don't feel like.
hata kama hujisikii.
I'm not appealing to your feelings.
Sikuulizi unavyojisikia, iko ndani ya Biblia.
It is in the Bible. Even if you are aching, even if you are almost to die, shout this scripture.
Hata kama unaumwa, hata kama uko karibu kufa, so, sema andiko hili.
Those of you that have come from other churches where you do nothing,
Mnaotoka makanisa mengine mahali mnakaa kimya,
here I am going to make you do something.
hapa nitakufanya ufanye kitu.
Fight yourself.
Pigana vita vyako mwenyewe, Usipigane na shetani.
Don't fight the devil. Fight yourself.
Jipige vita mwenyewe.
Don't fight the devil.
Usipigane na shetani kwa sababu hayuko hapa.
Because he's not here. The devil is not here.
Shetani hayuko, hayuko hapa.
The devil is not here. The devil is outside.
Yuko nje.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
The devil, Jesus does not share you with the devil.
Yesu akushiriki wewe na shetani.
So shout, I'm ready.
Kwa hiyo sema niko tayari.
If you don't say it, it won't work. Shout, I'm ready.
Kama hausemi haitafanya kazi.
This same man,
Mtu huyu huyu
after preaching the gospel for 30 years,
baada ya kuhubiri injili miaka 30,
now he was old.
sasa alikuwa mzee,
He was arrested,
akatiwa mbaroni, akapelekwa Roma,
taken to Rome, and his judgment was he would be executed.
na adhabu yake ikakuwa kwamba atatolewa uhai.
Legend says
Hadithi yasema
that one morning
kwamba asubuhi moja
he woke up,
akaamka,
he heard
akasikia
soldiers making noise outside.
askari wakipiga kelele nje,
And they say,
na wanasema, akawauliza aliokuwa nao,
he asked them, those who are with him, last night I heard grinding
usiku wa jana nilisikia kusaga mle nje, nini ilikuwa inaendelea?
outside. What was happening? And they told him that was the axe being sharpened to cut your head off today.
Wakamwambia ilikuwa wananoa shoka ambalo litakata kichwa chako leo.
He didn't ask if it was true.
Hakuuliza kama ni kweli.
He said, bring the parchment for writing.
Akasema lete karatasi niandike.
Then they brought the parchment for writing.
Basi wakamletea mahali pa kuandika.
He said, write this letter to my son Timothy.
Akasema andika maandiko haya, mtumie mwanangu Timotheo.
My son Timothy, now I am ready to be offered.
Mwanangu Timotheo, sasa niko tayari kutwaliwa.
I am ready to be offered.
Niko tayari kutwaliwa.
I have fought a good fight.
Nimepigana vita vyema, nimekaa ndani ya imani.
I have kept the faith. Henceforth, a crown awaits me.
Toka sasa taji la ningoja.
Hallelujah.
Amina.
I am ready.
Niko tayari.
I am ready.
Niko tayari.
Even those who expect to go to heaven,
Hata wanaotarajia kwenda mbinguni,
Jesus is not coming for everybody who says hallelujah.
Yesu haji kumchukua kila asemaye haleluya,
Because even drunkards say so.
kwa sababu hata walevi husema
He is coming for those who are ready.
yuaja kwa walio tayari.
They make the bride ready.
Wakamtayarisha bi harusi.
They make the bride ready
Wanamtayarisha bi harusi, anakuwa tayari
before she goes to her husband.
kabla aende kwa mumewe.
They tell her, forget this home.
Wanamwambia sahau huku kwenu,
Even there will be no bed for you.
hata kitanda chako tunakiondoa leo.
Forget all these surroundings.
Sahau huku unakoenda, hamna chochote unabakisha hapa.
Where you are going has nothing to do with here. Put this home behind you.
Sahau nyumba hii, angalia mbele kwa nyumba yako.
Look forward to your own home. You are not going to get married to another woman.
Hauendi kuolewa na mwanaume mwingine,
You are going to get married to a man.
hauendi kuolewa, unaolewa na mwanaume.
And some of those old mamas tell this bride,
Na wengine wa wale mama wazee wanamwambia huyu binti, wanaume ni wabaya, kuwa tayari.
men are nyangaus. Get ready. The one that you love, they are nyangaus.
Ambaye unampenda, hao ni manyang'au,
There's no man who is good.
hamna mwanaume mzuri.
And they tell her, but you can tame him.
Na wanamwambia lakini
But you can tame him.
unaweza ukamtuliza.
Then they teach her how to tame that nyangau.
Alafu wanamfunza jinsi ya kutuliza ile nyang'au.
They make her ready for marriage.
Wanamfanya kuwa tayari kwa ndoa,
They make her ready for her own home.
wanamfanya kuwa tayari kwa nyumba yake.
Then she says, I am ready.
Kisha anasema sasa niko tayari.
And the priest comes.
Naye kuhani anakuja,
Do you say you want to get married to this man?
unasema unataka kuolewa na huyu Mungu?
And she speaks calmly.
Anaongea kwa utulivu, mimi niko tayari.
I am ready.
My brothers and my sisters, I am obligated to tell you this.
Ndugu zangu, dada zangu, mimi najukumika nikwambie hii.
This is the bride of Christ.
Hii ni bibi harusi wa Kristo.
This is the bride of Christ.
Bibi harusi wa Kristo.
This is the bride of Christ.
Hii ndio bibi harusi wa Kristo.
And before she goes home, she's taken care of.
Kabla aende nyumbani anashughulikiwa.
All the pimples out.
Makopo yote yanatolewa.
The good oil.
Mafuta mazuri, sabuni inayofaa, anatengezwa.
The good soap. She's taken care of. That's what I'm doing here.
Ndicho nafanya hapa, kutakasa kwa maji ya neno, kutakasa kwa maji ya neno,
Cleansing by the water of the word. Cleansing by the water of the word. So that he may present unto himself
ili akajipatie mwenyewe kanisa lenye utukufu, kanisa lenye utukufu.
a glorious church. A glorious church. When a bride wants to go to get married,
Wakati bibi harusi anataka kuolewa, hakimbii, la, anatembea pole pole.
she does not run. No. She walks slowly. You wonder if she's changing her mind.
Hata unashangaa kama anataka kubadilisha nia.
She walks to that place of marriage slowly.
Anaenda pole pole kuolewa.
Me, I waited with my best man.
Mzee alingoja akiwa na mtu wake,
They told me sit down. I said, I'm not going to sit down until she comes.
wakaniambia niketi, nikasema siketi hadi yakuje.
So I stood there.
Basi nikasimama.
Every car that passed, I thought it was her.
Kila gari iliyotokea nikadhani ni yeye.
My mind says,
Akili yangu ikaniambia ni wangu, lakini mbona hafiki?
she is mine. But why is she late? How come she's not in a hurry?
Mbona hana haraka?
It's because
Ni kwa sababu
brides are never in a hurry.
bibi harusi hawana haraka.
They want to pass a message that I'm leaving this place for good.
Wanataka kusema kitu kwamba natoka hapa kabisa, naenda kwangu,
I'm going to my own place. But she's not in a hurry because no other woman can snatch you.
lakini hana haraka kwa sababu hakuna mwanamke mwingine aweza akakunyakua.
She is sure you are the one more than you are sure she's the one.
Ana hakika wewe ni wewe, zaidi ya vile wewe una hakika kwamba ni yeye.
Women are more sure than us.
Wanawake wana hakika zaidi yetu.
Women are more sure than us.
Wanawake wana hakika zaidi yetu.
Believe you me, once a woman makes up her mind that she's yours, they can bring an angel.
Heri uniamini. Mwanamke akishaamua kwamba ni wako, wanaweza kuleta malaika hapo, atamwangalia aseme sijali, mimi nina wangu.
She will say, who cares? I have mine. Believe you me, the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ, the bride of the Lord.
Heri uniamini. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, bibi harusi wa Bwana, hamna mwingine, hamna mwingine, ni Yesu peke yake.
There's no other. There's no other. Only Jesus. Nobody can snatch us.
Hamna aweza kutunyakua, hamna aweza kutuiba, hakuna awezaye kutuiba.
Nobody can steal us. Nobody can steal us. The devil can never steal us.
Shetani hawezi kutuiba, shetani hawezi kutunyakua.
The devil can never snatch us. We have made up our minds.
Sisi tumeamua,
He is the one we are going with.
yeye ndiye tuaenda naye.
Hallelujah.
Amina.
But we are not in a hurry
Lakini hatuna haraka
because we are being washed.
kwa sababu twaoshwa, twatakaswa
We are being cleansed by the water of the word.
kwa maji ya neno.
All doubt, all obstacles, every question mark is dealt with.
Shaka yote, pingamizi yote, swali lolote linaondolewa.
We are going because we are convinced that he is the one.
Twaenda kwa sababu tumeshawishiwa kwamba ni yeye.
He is the only one.
Yeye ndiye wa pekee, hamna mwingine kama yeye, hakuna mwingine kama yeye, ni yeye tu, hamna mwingine kama yeye.
There's no other like him. No other like him. He is the only one. No other like him. Hallelujah.
Amina.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kulingana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana.
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Hallelujah. Anatupenda.
Anatupenda,
Yesu.
anatupenda, hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana.
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye,
Yesu. Hakuna wa kulingana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yahweh.
hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Bwana.
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Yeah, yeah. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Bwana.
Hallelujah. To my son Timothy,
Kwa mwanangu Timotheo.
so Saul wrote,
Kwa hiyo Sauli akaandika,
I am now ready
sasa niko tayari
to be offered as a sacrifice.
kutwaliwa kama dhabihu.
I have fought the good fight.
Nimepigana vita vizuri,
I have kept the faith.
nimekaa ndani ya imani.
Henceforth,
Toka sasa
a crown awaits me.
taji la ningoja.
A crown is never given to those who are not ready.
Taji halipewi wasiokuwa tayari.
People are prepared for crowns,
Watu waandaliwa kwa ajili ya mataji,
but you must be ready
lakini lazima uwe tayari
to fit into that glory.
ili utoshee utukufu huo.
How come Paul was already?
Inakuwaje Paulo alikuwa tayari sana?
He says, I know whom I have believed.
Anasema najua niliyemwamini,
I know whom I have believed.
namjua niliyemwamini,
And I am not ashamed
wala sioni haya,
because I believe that he is able.
kwa sababu naamini, kwani anaweza.
I am fully persuaded
Nimeshawishiwa kabisa
that he is able.
kwamba anaweza.
The journey he began, he finishes.
Safari aliyoanza anamaliza, kazi anayoanza anamaliza, kazi aliyoanza ndani yako anaimaliza.
The job he began, he finishes. The work he began in you, he finishes. He will not take you home and ripe, not really ripe.
Hata kupeleka nyumbani kama haujakuwa tayari, hujaiva, anakupeleka ukiwa umeiva,
He takes you home when you are ripe. And it's not an accident to take you home.
na wala sio ajali kukupeleka nyumbani.
He prepares you for himself.
Anakuandaa kwa ajili yake mwenyewe.
And you,
Na wewe
as the bride of Christ,
kama biharusi wa Kristo,
soon to be accepted by him,
karibuni kukubaliwa na yeye,
get ready.
kuwa tayari.
I said, get ready.
Nasema kuwa tayari,
Get ready.
kuwa tayari.
Since you began, since you were born again,
Tangu uanze ulipozaliwa mara ya pili,
you have been running the race.
umekuwa unapiga mbio,
Not against anybody.
sio ukishindana na yeyote.
No.
La,
The race home
safari ya kwenda nyumbani
is not against somebody.
sio kinyume cha mwingine.
No, thank you.
La hasha.
You walk that road alone.
Watembea barabara hiyo peke yako.
Somebody may come and pretend to overtake you
Yawezekana mwingine aje ajifanye eti anakupita,
because he behaves more spiritual.
kwa sababu akajifanya ni wa kiroho zaidi.
Forget him.
Msahau.
Spirituality can't be measured by speed.
Ukiroho haupimi kwa kasi.
Let them overtake you.
Acha wakupite.
Take your speed.
Nenda kwa kasi yako, wewe utafika mwisho wa safari yako.
You will arrive your destiny. Never increase your speed because someone else is more spiritual.
Usijaribu kuongeza kasi yako kwa sababu mwingine ni wa kiroho zaidi.
No, thank you.
La hasha.
I know where I'm going.
Najua niendako
And the speed by which I'm going,
na kasi ambayo naenda nayo, yeye ndiye kanipa.
he has given it to me. Hallelujah.
Joe, why are you so settled? Why are you so happy?
Mzee, mbona umetulia sana, una furaha hivi?
It's because I know my speed.
Ni kwa sababu naijua kasi yangu.
Joe, you have a mega church.
Mzee, una kanisa kubwa?
No, I don't have a mega church.
Hapana, sina kanisa kubwa.
I have the Church of Jesus, where two or three are gathered.
Nina kanisa la Kristo, mahali wawili watatu wakusanyika, yeye yuko pale.
He is there. Joe, how big is your church?
O mzee, kanisa lako ni kubwa kiasi gani?
How large is your church?
Kanisa lako ni kiasi gani?
I tell them it is not the size that matters.
Nawaambia sio ukubwa unao maana,
It is the readiness of the saints.
ni utayari wa wateule,
You know, they have this foolishness of mega church.
sio puzi huu wa makanisa makubwa.
And if you have a few people, they call you a kiosk.
Na kama una watu wachache wanaita kanisa lako kiosk.
Believe you me, then Jesus was a failure.
Heri uniamini. Basi Yesu alishindwa.
He had only 12.
Alikuwa tu na kanisa la watu 12,
Not even 15, 12 only.
12 peke yake,
12. And one of them was a traitor.
na mmoja wao msaliti akamuuza
For 3 years.
kwa miaka 3.
If for 3 years you preach in Nairobi
Kama miaka 3 ukihubiri Nairobi na una watu 10 peke yake,
and you have only 10 people, you can never sit with other preachers.
hauwezi kaa na wahubiri wengine, wanakupuuza we bado.
They say, it's a failure. Then Jesus was a failure.
Basi Yesu alishindwa tena sana.
A big failure. He gave Holy Communion even to the traitor.
Akampa meza takatifu yule msaliti.
Kenyan pastors would have kicked you out.
Wachungaji wa Kikenya angekuwa amekurusha nje mapema,
But Jesus gave him Holy Communion.
lakini Yesu akampa meza ya Bwana.
I don't understand this.
Tena Yesu
It is him who gave the bread to him.
mwenyewe ndiye aliyempa
Eat now.
kula sasa,
And he told him, what you do, do quickly.
na akamwambia sasa maliza kazi yako haraka.
Kula haraka ili umalize huduma yako ya kunisaliti.
Harakisha.
Eat quickly, get strength, so that you may go and do your job.
Maliza haraka upate nguvu ili uende umalize kazi yako.
And the Bible says, and Satan entered him,
Na Biblia yasema na shetani akamwingia,
and he walked into the night.
na akaingia kwenye usiku,
He walked into the night.
akaingia kwenye giza.
Think of it.
Hebu fikiria,
Jesus never made him come back.
Yesu hakumrudisha,
He gave me energy to go and do his job,
akampa nguvu ya aende afanye kazi yake,
to make it possible for Jesus to die
kuifanya kuwezekana kwa Yesu kufa ili mimi nikaweze kuokolewa.
so that I can be born again. Oh, yes.
Asante Bwana.
We know that all things work together for our good.
Tunajua kwamba mambo yote yafanya kazi kwa wema wetu.
Shout, I'm ready.
Sema niko tayari.
Shout again.
Niko tayari.
What for? For a blessing.
Tayari kwa nini? Kwa baraka.
Because God is offering you blessing.
Kwa sababu Mungu anakupa baraka,
But if you are not ready to take,
lakini lazima uwe tayari kuichukua.
he will never force you.
Hatawahi kukulazimisha.
One man brought me a handkerchief,
Mtu mmoja akaniletea kitambaa ya makamasi
and there was 20,000 shillings.
na kulikuwa na 20,000.
He says, pray for this handkerchief.
Akasema ombea kitambaa hii ya makamasi na nina mafuta ipake,
I have got oil. Anoint it. And there's 20,000 for you.
na 20,000 ndio hii tayari.
I almost told him, perish with your money.
Karibu ningemwambia tokomea na pesa zako.
But because Mama tells me, Mzee, be very careful when you speak things, they happen.
Na kwa sababu mama unitahadharisha maneno ninayoongea hufanyika,
She even says I have a bad mouth.
hata usema na mdomo mbaya,
Because when I speak things like that, they happen.
sababu nikisema kitu kinafanyika.
So I remembered her caution.
Kwa hivyo nikakumbuka tahadhari ya mama.
I wanted to tell him, your money perish with you.
Nilitaka kumwambia angamia na pesa zako.
I remembered what Mama tells me.
Nikakumbuka mama anachoniambia.
I said, Bwana, go away from me.
Nikamwambia Bwana, wewe wachana na mimi bwana.
Don't sit here, or else or if you don't go, I'm going out away from here.
Wewe toka hapa ama mimi nitoke.
He was so amazed.
Alishangaa.
He called me proud.
Akasema mimi najivuna.
Yes, I am.
Kweli najivuna.
What God has made me, I am.
Kile Mungu amenifanya mimi najivuna.
It's not money.
Sio pesa,
It is the Lord.
ni Bwana.
But you must be ready.
Lakini lazima uwe tayari.
This year, before it ends,
Mwaka huu kabla kwisha,
they are going to accuse you
watakushtaki,
on to discover you are ready.
waje kugundua tu kwamba uko tayari.
Some of you, your friends are going to turn their backs on you.
Wengine wenu marafiki zenu watawasaliti.
They will be so surprised that you are not affected
Watashangaa sana kwamba haikugusi, kwa sababu wakachelewa, kwa sababu wewe uko tayari kwa chochote.
because they came late, because you are ready for anything. Some of you are going to lose your business
Wengine wenu mtapoteza biashara zenu
only to discover that it's a better one before this one,
ili mgundue tu kwamba kuna bora zaidi ya hiyo,
because you are ready.
kwa sababu uko tayari.
I want to make you ready for the great blessing, so that when the blessing comes, you accept it naturally.
Nataka kuwa tayari kwa baraka kuu, ili baraka ikija unaikubali kikawaida.
Get ready.
Kuwa tayari.
Hallelujah.
Amina.
Get ready.
Kuwa tayari.
When you are a father,
Kama wakati uko wewe ni baba, hauwezi kuwa na tabia za mvulana.
you can't behave like a boy. When you are a mother, you can't behave like a girl.
Ukiwa mama, huwezi kuwa na tabia za msichana.
Something changes in you.
Kuna kitu ndani yako kinabadilika.
But now I want you to live youth
Lakini sasa nataka uache ujana na uingie kwenye ukomavu.
and walk in maturity. Get ready for greater measurement of the blessing.
Kuwa tayari kwa baraka ya hali ya juu.
I am ready.
Mimi niko tayari.
Hallelujah.
Amina.
I am ready to be offered.
Niko tayari kutolewa.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Some of you are going to be so amazed
Wengine wenu mtashangaa sana
until you tell God, hold, wait, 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 wait.
hadi mwambie Mungu, ngoja kidogo.
Lord, wait.
Hebu ngoja kidogo Baba.
I was ready, but not this much.
Nilikuwa tayari lakini hii imenizidi.
Because when Jehovah gives you, he doesn't give you a little.
Sababu Mungu akipeana, atoe kidogo.
Anamwaga. And when he pours, nafujo.
Ni fujo.
When he pours, you will say, Lord, what is this?
Anapomwaga, utashangaa hii ni nini?
I am not ready for this.
Sikudhania ni hivi.
But God wants you to be ready.
Lakini Mungu anataka uwe tayari.
And you say, bring more, bring more, bring more.
Nawe unasema lete zaidi.
Bring more, bring more.
Ongeza, ongeza.
So I can have mine enough and more to give others.
Kwa naweza kuwa na yangu ya kutosha na zaidi ya kuwapa wengine.
Praise the Lord.
Hallelujah.
This is my story.
This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long.
This is my story.
This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song.
Yes.
Praising my Savior all the day long.
Blessed assurance, all is at rest.
Jesus
I in my Savior
I'm happy and blessed.
Yeah.
And waiting, looking above, goodness, lost In His love.
Jesus. This is my
story. This is my song, Savior all the day long.
praising my Savior This is my
story. This is my song, praising my Savior all the day long.
Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya mambo nayaweka mbele zako.
Jesus. Hallelujah. Jesus, I love you.
Kuabudu Mfalme. Kutukuza Bwana.
Jesus, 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 Jesus,
Asante. Kuabudu.
Jesus. Huh. Lord, I love you. Bless your name, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord. Is my Lord, my King. King Jesus, King Jesus, King Jesus, King Jesus, King Jesus.
Jesus.
Yes, Lord. Hallelujah. Glory to God.
Protected by your blood, Lord. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Amen. Please be seated.
Tafadhali keti.
Sing after me.
Tuimbe nyuma ya mzee.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Again.
Hallelujah. Hallelujah.
Jesus is coming, is coming again.
Jesus is coming, is coming again.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Jesus is coming again.
Jesus is coming again.
Sing it now. Hallelujah,
Hallelujah.
Jesus is coming, is coming again. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is
coming again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is coming, is coming again.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Sing it.
Jesus is coming again.
From there we go.
Kutoka hapo tunaendelea.
Follow me. Those of you who know it, follow me.
Nifuateni nyote.
Those of you who don't know it, learn.
Nifuateni nyote.
Are you ready? Are you ready? Sing that.
Are you ready? Are you ready?
Jesus is coming, is coming again.
Jesus is coming, is coming again.
Are you ready? Are you ready?
Are you ready? Are you ready?
Jesus is coming again.
Jesus is coming again.
Together now. Are you ready?
Are you ready? Jesus is coming, is coming again. Are you ready? Are you ready? Jesus is coming again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is coming, is coming again.
Hallelujah, hallelujah.
Jesus is coming again.
Then we shall sing with an affirmation.
Alafu tutaimba tukiwa na hakikisho.
Yes, I'm ready.
Ndiyo, niko tayari.
Yes, I'm ready.
Yes, I'm ready. Jesus is coming, is coming again. Yes, I'm ready. Yes, I'm ready.
Ready.
Jesus is coming again.
Yes, I'm ready.
Yes, I'm ready.
Oh,
Jesus is coming, is coming again. Yes, I'm Ready.
ready.
Yes, I'm ready.
Jesus.
Jesus is coming again.
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus is coming, is coming again. Hallelujah. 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 Jesus is coming again.
Are you ready?
Are you ready? Jesus is coming, is coming again. Are you ready? Are you ready?
Ready.
Jesus is coming again.
Yes, I'm ready.
Yes, I'm ready. Jesus, Jesus is coming, is coming again.
Yes,
I'm ready.
Ready.
Yes, I'm ready.
I'm ready.
Jesus, Jesus is coming again. Hallelujah.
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 Asante Bwana.
Hallelujah.
Asante Yesu. Hallelujah. Asante Mfalme.
Paul tells Timothy,
Paulo kamwambia Timotheo,
the Lord is coming
Bwana yuaja
for those who expect him to come.
kwa wale ambao wanamtarajia yeye.
In other words, we don't know the day or the hour, but we know the season.
Kwa maneno mengine, hatujui siku wala saa, lakini twayajua majira.
We don't know the day or the hour, but we know the season.
Hatujui siku wala saa, lakini majira twayajua.
This is the season.
Majira ndiyo haya.
Why?
Kwa nini?
Because all the signs of his coming
Kwa sababu ishara zote za kuja kwake
have come to pass.
zimetimia.
And he said,
Na akasema,
I will not come
sitakuja
until Jerusalem is fully occupied.
hadi Yerusalemu yote itawaliwe.
1967,
Mwaka 67 ikafanyika.
it was done. Now, I'm counting only little time.
Sasa na hesabu tu muda mfupi.
Why?
Kwa nini?
Because he said, this gospel of the kingdom,
Kwa sababu akasema injili hii ya ufalme
not the gospel of money,
sio injili ya pesa, ya ufalme.
the gospel of the kingdom. Did you hear that?
Je, umesikia?
Not the gospel of prosperity,
Sio injili ya ufanisi,
but this gospel of
lakini injili hii ya ufalme, ufalme
the kingdom shall be preached
itahubiriwa kwa watu wote, mataifa yote, kisha mwisho utawadia.
to all people, to all nations. Then the end shall come. And when I was in Eldoret,
Nilipokuwa Eldoret,
I thought Jesus was coming the next day.
nikadhani Yesu anashuka siku hiyo, kwa sababu siku hiyo kwenye hema ile, kwenye uwanja ule,
Because that day, in that tent, on that field, ask Obed and the company, they will tell you,
uliza Obedi na wengine, watakwambia
his presence was tangible.
uwepo wake ulikuwa waweza ukaushika.
I left
Mzee alitoroka
Because I didn't want those people to wake up from the ground
kwa sababu hakutaka watu wakiamka
and find I am the one who is more slain,
na wakute mimi kwanza ndio nimelala, mimi ndio nimekwisha, kwa sababu walinihitaji zaidi.
because they needed me more. So I went back to my hotel
Mimi nikatoroka nikaenda kwa hoteli yangu,
and I didn't sleep until 4 a.m.
sikulala hadi saa 10 asubuhi.
I was not struggling. It's not because I had no usingizi.
Sio kwa sababu nilikosa usingizi, alikuwa karibu sana
He was so near. And I enjoyed his presence so much.
na nikafurahia uwepo wake sana
Up to 4 a.m.,
hadi saa 10 asubuhi.
you can think you have been there for 30 minutes.
Unaweza dhani ni dakika 30 tu.
He is coming.
Yeye yuaja
For those who are, for those who are, for those who are.
kwa wale ambao wako tayari, kwa walio tayari.
I'm not preaching like,
Sihubiri kwamba
je, akija sahi, utawachwa? That kind of gospel is not here.
jiulize hiyo swali.
Jiulize, jiulize, jichunge, jiulize. Nachungwa. Nachungwa, sijichungi. Anakuja kwa walio wake.
Amina wake.
Walio jichunge. Jichunge.
Kenya hii utaweza?
Hawa wahubiri hawajui neno. Hawajui Mungu. Hatujichungi. Tunachungwa.
Amina.
He is coming soon.
Yuaja hivi karibuni.
How do I know?
Najuaje?
Because of you.
Kwa sababu yako.
I see a hunger on your face.
Naona njaa kwa uso wako,
And that hunger is not for anything else.
na hiyo njaa sio ya kitu kingine, ni kwa kurudi kwake.
It's for his return.
Amina.
Say like the Bible says, even so,
Sema kama Biblia isemavyo, hata hivyo njoo Bwana Yesu, njoo Bwana Yesu.
come Lord Jesus. Come Lord Jesus.
Maranatha.
He is not going to wait until you get married.
Hata ngoja hadi uolewe ama kuoa,
He will take you home a bachelor.
atakupeleka nyumbani kama haujaoa bado.
Even so,
Hata hivyo njoo Bwana Yesu,
come Lord Jesus. He will take you home as minister.
atakupeleka nyumbani kama msichana usiolewa.
Even so, come Lord Jesus.
Hata na hivyo njoo Bwana Yesu,
Hallelujah. He will take you home even if you are jobless.
atakupeleka nyumbani hata kama huna kazi.
Even so, come Lord Jesus.
Hata hivyo njoo Bwana Yesu.
You are a student, he will take you home.
Wewe ni mwanafunzi, atakupeleka nyumbani.
Even so, come Lord Jesus.
Hata na hivyo njoo Bwana Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Jesus is coming, is coming again.
Jesus is coming. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Jesus is coming again.
Are you ready?
Are you ready? Jesus, Jesus is coming, is coming again.
Jesus come.
Are you ready?
Are you ready? Yes.
Are you ready? Jesus is coming again.
Yes, I'm ready. Yes, I'm ready.
Yes, I'm ready.
Ready, Jesus.
Jesus is coming, is coming again. Yes, I'm ready. Yes, I'm ready. Jesus is coming again.
Give me a mighty hand clap.
Asante Bwana. Hallelujah.
Before we go home,
Kabla ya kwenda nyumbani,
before we go home,
kabla hatujakwenda nyumbani,
if there is anything he promises while we are here,
kama kuna chochote anachoahidi tukiwa tungali hapa,
he does not want us to go home without fulfilling them.
hataki twende nyumbani kabla ya kutimiza ahadi yake.
He is ready for you to fulfill what he promised.
Yuko tayari kwako wewe kutimiza alichoahidi yeye.
Then he will take you home where there will be no need, no looking back.
Kisha atakupeleka nyumbani mahali hakutakuwa na hitaji, hakuna kuangalia nyuma.
Are there things you yearn so much for?
Je, kuna vitu ambavyo wavitamani sana, vitu ambavyo fanya maisha kuwa ya maana,
The things that make life, like peace that passes all understanding,
kama amani ambayo haieleweki,
like the joy that flows like a river,
kama furaha inayotiririka kama mto,
like the confidence like a lion.
kama ujasiri ulio kama wa simba.
These things he has promised
Vitu hivi ameahidi kufanyika hapa ulimwenguni kabla ya kwenda nyumbani.
to happen on earth before we go home. And today is your day.
Na leo ni siku yako na kutangaza wewe umebarikiwa.
I pronounce you blessed. Today, I pronounce you blessed.
Leo na kubariki, umebarikiwa. Amina.
How do I know?
Je, najuaje?
Because Jesus has said, my peace be yours.
Kwa sababu Yesu kasema amani yangu na iwe yako.
I give you my peace.
Nakupa amani yangu, na jinsi nakupa wewe sio jinsi ulimwengu peana.
And the way I give you is not the way the world gives. Peace be unto you.
Amani iwe juu yako.
Heaven's peace be unto you.
Mbingu ya amani ya mbingu na iwe juu yako.
Among all thefts,
Kati ya wevi wote, wizi, mauaji, chuki,
stealings, killings, hatred, may heaven peace be yours,
amani ya mbingu na ikawe yako,
so that you live with no fear.
kwamba uishi pasipo uoga,
You live with no fear.
uishi bila uoga.
What kind of peace is this?
Hii ni amani ya aina gani?
It is a peace that Paul calls
Amani Paulo aitaye
the peace of God that passes all understanding.
amani ya Mungu inayopita kuelewa kote.
You can't get it in a lecture theater.
Hauwezi kuipata shuleni, hauwezi ukainunua kwenye duka,
You can't buy it in a supermarket. A preacher can't impart it to you.
mhubiri hawezi kuiachilia kwako.
Haisambazwi. Hakuna cha kusambazia. You get your original peace.
Wapata amani ile yenyewe.
And the Bible says, He is your peace.
Na Biblia yasema yeye ndiye amani yako.
Jesus is our peace.
Yesu ndiye amani yetu.
Shout amen to that.
Amina.
Let me say it again and everybody open your mouth.
Niseme tena na kila mtu afungue mdomo.
Jesus is your peace.
Yesu ndiye amani yako.
If you want it to be true, then you better shout amen.
Amina. Kama wataka ifanyike, sema amina.
Jesus is your peace.
Yesu ndiye amani yako. Amina.
Therefore, from today, peace is yours.
Kwa hiyo tangu leo amani ni yako.
Peaceful.
Amani.
The beginning of the month.
Mwanzo wa mwezi, amani.
Peaceful. The end of the month.
Mwisho wa mwezi, amani.
Peaceful. Every week.
Kila wiki,
24/7.
usiku kutwa, mchana kutwa, ukiwa umelala una amani.
Peaceful. While you're asleep. When you're awake.
Ukiwa umeamka una amani.
When the pockets are empty.
Wakati hauna kitu mfukoni una amani.
When they are full.
Wakati mifuko imejaa una amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Tomorrow, peace.
Kesho amani.
Next year,
Mwaka ujao amani.
during the coming elections,
Uchaguzi ujao amani.
say peace.
Sema amani.
During the next elections,
Wakati wa uchaguzi ujao kila mtu hapa aseme amani.
everybody say peace here. Whatever you say here, heaven does.
Chochote utakachosema hapa, mbingu inatenda. Amani.
During the coming elections,
Wakati wa uchaguzi ujao amani. Asante Mfalme.
and that peace begins with me.
Na amani hiyo yaanza nami, sio sisi sote jumla, wewe peke yako.
Not all of us. You alone. You.
Wewe hakupiti, anaanza na wewe, anamalizia na wewe.
He doesn't bypass you. He begins with you. He ends with you.
Asante Mfalme.
And while we are still here,
Na wakati tungali hapa,
joy,
furaha,
Joy.
Raha.
Joy.
Raha.
Not happiness.
Sio kucheka.
Happiness can come if you drink whiskey.
Wajua ukilewa unaweza cheka ovyo ovyo.
But now joy
Lakini raha sasa hapa ni uzima ulio ndani.
is life within. It is not worked, it is not worked up.
Haichochewi.
No, hakuna mtu wa kutekenya ndio furaha.
Hapana. Kuna sio Churchill live.
Utekenywe ndio ufurahi. Hii inakaa ndani.
Hauchekeshwi. Iko pale.
Iko ndani.
Iko pale ndani.
Unajikuta una smile peke yako. Hata unaogopa nini hii? Amani, unakwenda kulala unaogopa kesho tutaamka. Maana hii usingizi ni tamu sana, ni nyingi sana. Labda naenda mbinguni leo. Amani.
Hauelewi. Shida iko, amani imejaa. Hauelewi. Asante Bwana.
Abundant health.
Afya tele.
Abundant
Haleluya. Afya kwa fujo.
kwa fujo, Abundant,
Afya kwa fujo.
not healing.
Sio uponyaji.
You can be healed when a preacher prays,
Unaweza pata uponyaji mhubiri akikuombea,
but he can't make you healthy.
lakini hawezi kukufanya mwenye afya.
You can look sick.
Unaweza kuonekana mgonjwa, pesa ikikuja
Then when money comes, it makes you smile. Those that were wise, they said, no problem.
lakini waliokuwa na busara wakasema hakuna shida, wakaongeza.
I was coming from the United States,
Nilikuwa naja kutoka Marekani,
and when we reached Ethiopian space,
tulipofika anga ya Uhabeshi,
the captain says, ladies and gentlemen,
rubani akasema, mabibi na mabwana,
we are diverting to Mombasa, the second largest city in Kenya.
tunabadilisha kutua kwetu hadi Mombasa, mji wa pili mkuu Kenya,
Then we shall go to Nairobi.
kisha baadaye tutarudi Nairobi.
Hear me.
Nisikie.
Then he said, don't be afraid,
Kisha akasema msiogope,
because this plane has got a spare tank of gas, of gasoline, of petrol.
kwa sababu ndege hii ina mafuta ya ziada,
Spare tank.
ina tenki ya mafuta ya ziada.
Even if this one gets finished,
Hata mafuta haya yakiisha,
we are reserved with a spare tank.
tuna mafuta ya ziada.
And the Holy Spirit says, right there with me,
Na Roho Mtakatifu anasema hapo kwangu ndani ya ndege,
in the plane, read Matthew 25.
soma Mathayo 25.
The wisdom is being fully equipped plus spare.
Hapa busara ni kuwa umevikwa inavyotosha, inavyopaswa na ya ziada.
What was problem with these others?
Shida hao wengine ilikuwa nini?
They didn't act foolishly.
Hawakutenda kama wapumbavu, walikuwa wapumbavu tu kawaida yao, kuzaliwa kwao.
They were foolish naturally. They didn't care much.
Hawakujali,
They just took enough.
wakasema tu si ni mafuta tu basi inatosha, tutaki ya kutosha, hii imetosha,
No, we don't want to take enough. No, no. We don't want to take enough.
hatutaki kuchukua ya kutosha.
Hear me.
Nisikie,
The apostle says,
Mtume anasema,
does anyone lack wisdom?
je, kuna yoyote akosaye busara?
The difference between the two groups of the virgins,
Tofauti ya makundi haya mawili ya mabikira hawa, watano walikuwa wenye busara.
5 were wise. Does anyone lack wisdom?
Je, kuna yoyote akosaye busara?
Then he says, let him pray.
Kisha anasema na aombe,
Let him.
na aombe.
And then he says, God gives without measure.
Kisha anasema Mungu upeana bila kipimo.
When it comes to wisdom, when it comes to healing, you may be healed on the back, but the face will remain unhealed.
Ikifikia ni busara, ikifikia uponyaji, inaweza uponywe mgongo, alafu sura ibaki bado na vidonda.
But when it comes to wisdom, God does not give you only what you ask.
Lakini ikifikia busara, Mungu hakupi tu unachouliza,
He gives you without measure.
anakupa kwa fujo.
Kwa fujo.
Because wisdom is the principal thing.
Kwa sababu busara ndio jambo la msingi.
Today, even those of you who never went to school like me,
Leo hata baadhi yenu ambaye hamkusoma kama mimi,
I command that heaven's wisdom comes into your heart.
naamuru kwamba busara ya mbingu ikaje moyoni mwenu.
Even those of you who are qualified fools,
Hata baadhi yenu ambao mmethibitishwa kuwa wajinga na una hakika wewe ni mpumbavu,
and you know you are, today you walk out wise.
leo unatoka mwenye busara,
Not clever,
sio mwerevu, mwenye busara.
wise. You can smell trouble from many miles.
Unaweza ukanusa balaa kutoka mbali.
You can smell trouble from many months.
Waweza ukanusa busara, balaa kwa mbali.
Wisdom that smells the blessing of God.
Busara unaweza kunusa baraka ya Mungu.
And I smell the blessing of heaven here
Na hapa mimi nanusa busara ya mbinguni
because of wisdom, spiritual wisdom
kwa sababu ya busara ya kiroho ambayo Mungu kanipa.
that God has given me. A preacher said, man of God, we live in Eldoret, but we never knew Eldoret was this ready.
Mhubiri akasema, mtu wa Mungu, twaishi Eldoret, lakini hatukujua Eldoret iko tayari hivi.
How did you get this wisdom?
Wewe ulipataje busara hii?
How did you get?
Ulipataje busara hii?
How did you get? I told him, I pray.
Nikamjibu, niliomba.
What?
Ati?
I pray. Do you pray for wisdom?
Mimi huomba. Wewe huombea busara?
I say, yes, I do.
Sema ndio, mimi huombea.
And God has given to me
Na Mungu naye amenimwagia kwa fujo.
more than I can carry. You can insult me,
Waweza ukanitusi.
and I will look at you and laugh.
Unaweza ukamtusi mzee na akuangalie na acheke.
I cannot get angry.
Hawezi kukasirika.
You can call me a coward,
Unaweza kumuita muoga, bure kabisa.
useless nobody, pumbavu. You can call me pumbavu.
Unaweza kumuita mzee kitu yote.
I will look at you and laugh
Atakuangalia na acheke kwa sababu hunijui.
because you don't know me. I'm wise.
Mimi ni mwenye busara.
God gave me wisdom.
Mungu amenipa busara.
God gave me wisdom.
Mungu kanipa busara.
People ran to the front with the offering put at my feet
Watu Eldoret wakakimbia mbele na sadaka wakaweka kwenye miguu ya mzee bila yeye kuuliza,
without asking, because I never went to Eldoret to borrow money.
kwa sababu hakwenda Eldoret kuomba pesa.
I was equipped
Alikuwa sawa.
1.3 million shillings.
1,300,000.
One crusade.
Mkutano mmoja.
And I didn't get this from America.
Na hiyo pesa haikutoka Marekani, ilitoka hapa.
I got it from here. So they bring money at my feet.
Basi wanamwagia mzee pesa kwenye miguu yake.
I didn't say bring offering.
Mzee hakuitisha sadaka.
No, no. People ran forward. One of them began and brought money at my feet.
Watu walikimbia mbele, mwaga pesa kwenye miguu yake.
And when others saw, they ran forward with it.
Wengine walipoona wakakimbia mbele.
The Kenyan preacher
Mhubiri wa Kikenya
will gather that money and it will be put in the boot of the car quickly.
takusanya pesa hiyo haraka haraka na kuingizwa kwenye buti ya gari lake.
That's Kenya.
Hiyo ndio kawaida ya Kenya.
I was only born here.
Mimi nilizaliwa tu hapa.
I'm heaven's man who was born here.
Mimi ni mtu wa mbinguni aliyezaliwa Kenya.
So as they were bringing it, I said, Lord, before I finish my prayer, he told me, before I finish my prayer, he told me, give it all to the widow preachers.
Basi walipokuwa wakileta, nikasema Bwana, kabla ya kumaliza maombi yangu, akaniambia, kabla ya kumaliza maombi, akaniambia, peana pesa hizo zote kwa wahubiri wajane.
They brought it.
Wakazileta.
And I said, Pastor Peter, count.
Na mzee akaniita, tukahesabu.
And after you counted how much, tell us how much and what happened.
Baada ya kuhesabu pesa zile zikawa 65,000.
And I told the people so.
Na mzee akatangaza hiyo pesa.
You told me 65. And then I told the people, we have an offering of 65,000.
Mzee akatangaza tumepata sadaka ya 65,000.
And the people clapped loud.
Watu wakapiga makofi.
Tell them.
Kisha mzee akauliza wajane wahubiri ambao wako pale kwenye mkutano, kukatoka mama wane.
Na wanaojulikana ni wahubiri kweli.
Na kuna ushahidi kwamba ni wahubiri na ni wajane.
Kutoka wamama wanne. Mzee akasema, akaniagiza, akaniamuru nigawe hizo pesa kwa kila mmoja wao kwa kiwango sawa.
Watu wakiangalia, sio baada ya maombi.
Hadharani hapo mbele. Pale mbele.
Hatukuomba Mungu atuongoze.
Hapana. Na mimi nikatii amri.
Hatukuomba. Ukatoa pesa yote yote.
Nikatii amri.
Tukatoka huko bila pesa. Sasa wahubiri Eldoret, hata wale waliokuwa hawanipendi, midomo imeshonwa. Huyu ni mtu wa aina gani? Anawacha pesa nyuma. Anawacha pesa nyuma. Nyuma. Sikuitisha hata ndururu. Watu wangu, watu waliotoka hapa hawakulala kwa nyumba za maaskofu. Hawakulala kwa jamvi. Ati tushirikiane walala kwa nyumba ya wandugu. Hatukukula chakula ya watu. Paulo anasema hatukukula chakula ya watu. Mitume hawakulangi vyakula vya watu. Mungu ana supply.
Amina.
And what was that?
Na hiyo ilikuwa ni nini?
Divine wisdom.
Busara ya kiungu.
Now, out of that area, believers are now crying to their pastors.
Sasa kutoka huko Wakristo wanawalilia wachungaji wao sasa.
If you don't change, I'm going to ask Joker to come and make his church at my home.
Kama wewe haubadiliki, nitamwambia mzee aje aanzishe kanisa lake hapa, alafu tuhame sote.
Now the preachers are up on their feet.
Sasa wahubiri wamekaa chonjo, wameamka,
They want me to go to cover their shame.
wanataka mzee aende afunike aibu yao.
They want me to go back so that they can prove to their believers that they love me.
Nataka mzee arudi ili wakaweza kuwadhibitishia Wakristo wao kwamba wanampenda mzee.
I say to their chairman, no, I am not coming
Nikawaambia mwenyekiti wao, siji,
because God has not called me.
Mungu hajaniita.
Oh, watu wanatuchokesha mzee. Watu there's a threat they may leave our churches.
Kuna hatari wanaweza kutuacha makanisa yetu.
Kuja tusaidie. Nikamwambia hapana, siji, mimi naendanga mahali Mungu ananiambia.
Na wakati Mungu anasema, hiyo ni busara.
That's wisdom. Today,
Leo
I declare you wise
na kutangaza wewe mwenye busara katika jina la Yesu.
in Jesus' name. And if you are the one I declared, say amen.
Na kama ni wewe nimetangaza, sema amina.
I declare you wise
Na kutangaza mwenye hekima
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
So you have received wisdom.
Kwa hivyo umeipokea hekima.
I tell you, Pastor Peter,
Mzee ananiambia
my fellow pastors and elders, from today, we are pastoring a wise church.
wachungaji wenza na wazee, tangu leo tunalichunga kanisa lenye busara.
Not just a rich church, but a wise church.
Si kanisa tu lenye utajiri, lakini lenye busara. Amina. Asante Yesu.
The King bless you.
Mfalme awabariki.
The King bless you.
Mfalme awabariki.
The King bless you with wisdom,
Mfalme akawabariki na busara.
with the divine wisdom.
Busara ya kiungu.
Amen.
Amina.